This is Wamala Kijana High School. I'm the deputy principal. My name is Imelda Khaemba. I'm here to appreciate the well-wisher, Mr. Wycliffe Wepukhulu, who has sponsored two students in this school in Form 1. The students are Martin Simiyu Murega and Emmanuel Sikuku Murega. These two students were admitted in Form 1 without a single shilling, and even they were not in the school financial register because they had not paid a cent. They have been in school since term 2, and today we are very grateful to the well-wisher who has enabled these students be entered in the school register, the school fee register. We hope that they'll now be able to settle well and do their academic work very well. We also want to request that if the well-wisher is able to sponsor other students, we shall be very grateful because we have very many needy students in this school, because the parents are indeed very needy.
Mimi niko na Wepukhulu Foundation. Tumekuja hapa kwa sababu ya kijana anaitwa Wycliffe Wepukhulu. Tulikuja hapa jana, management ikatukaribisha, tuka identify vijana wawili ambao ni mandugu, ambao wakifungua muhula huu hawakuingia first term, waliingia second term. Na watoto waliletwa na chief na principal akawaweka kwa darasa bila shilingi. Hata tumeangalia kwa system, majina yao peke yao haina kwa system, lakini wanasoma, wanakula maharagwe hapa, wanatembea kwa hii shule na hawajalipa shilingi. Tunataka tushukuru hii shule na tunashukuru hata principal wa hii shule na entire family ya hii shule kukaribisha hawa watoto. Na tunashukuru Wycliffe Wepukhulu kwa kuchukua hii nafasi kulipia hawa watoto shilingi 3,000 3,000 ili wakae kwa darasa. Na wale watu viongozi wako huko nje wanatusikia, hawa walimu wanapitia. Kweli kukaa kwa shule na watoto hawalipi school fees na wanahitaji kukula, pia hawa walimu wanapitia changamoto. Sisi kama wazazi na wale viongozi tumechagua, tutembee kwa hii mashule, tuongee na hawa walimu, tuone ni wapi tunasaidia, kama Wycliffe vile amesaidia. Na wale wote mnanisikia, tusaidie watoto wetu. Hawa watoto tusipowasaidia watatukata panga. Tusimame nao wapate masomo, walimu wamejitokeza, ndio hawa wako kwa shule. Tulipia watoto school fees wakae shuleni.